Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando imehadhimisha siku ya ugonjwa wa sikoseli duniani kwa kuwapima afya bure wakazi wa jiji la Mwanza ili watambue uimara wa afya zao. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo iliyofanyika katika viwanja vya hospitali hiyo Juni 20, daktari bingwa wa watoto Dr. Emmanuela Ambrose amesema tatizo la ugonjwa huo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa ni kubwa.
Kutokana na tafiti, tatizo hili ni kubwa na inaonekana kwa upande wa kanda ya Ziwa, kwa study zilizofanywa hapa karibuni, katika watu watano mmoja ana sickle cell trait au tunasema kimelea cha sickle cell. Na katika hawa tumepata wagonjwa wengi ambao wanalazwa katika wodi zetu wakiwa na upungufu wa damu, maumivu na tuseme 3 ya 4 ya wagonjwa hawa wanakuwa tukiwapima wana sickle cell disease, maana inaonyesha kwa kweli tatizo ni kubwa sana.
Esther Stanislaus, mkazi wa wilaya Busega mkoani Simiyu, ni mzazi mwenye mtoto wa sickle cell ambaye amekaa Bugando kwa zaidi ya miezi miwili akimtibu mwanaye na kuelezea alivyomgundua mtoto wake.
Aliishiwa damu na akaanza kulalamika maumivu ya viungo, mikono na miguu. Kufika hospitalini wakampima damu akakuta ana moja. Tukaulizwa ana shida na sisi tukasema hatufahamu, maana tulikuwa hatufahamu kama ana hiyo shida. Lakini tena baada ya miezi miwili tena akaishiwa damu. Alipompima wakasema sijui tupime kipimo cha sickle cell. Alipompima wakasema ni positive. Kwa hiyo tukagundua tangia hapo.
Mtoto ana umri gani na jinsia gani?
Ni wa kike, ana umri wa miaka 8 na miezi 8.
Kabla ya hapo, kabla ya kumleta kwenye vipimo ama kabla hajaishiwa damu, mligundua nini kwenye siku za nyuma?
Siku za nyuma tuligundua lakini alikuwa anaumwa homa za hapa na pale, malaria, UTI. Kwa hiyo tukawa tufahamu kama shida ni sickle cell. Ila baada ya kuishiwa damu ile mara ya kwanza na ya pili ndio wakaamua kumpima wakasema ana sickle cell.
Nao waathirika wa ugonjwa huo hawakuwa mbali kueleza changamoto zinazowakabili huku wakidai elimu kwa Watanzania kuhusu ugonjwa huo bado ni ndogo.
Mazingira ambayo tunaishi, hali za hewa nayo ni matatizo makubwa. Lakini kuna wakati pia inatokea kama financial hauko vizuri, sickle cell itakusumbua. Lakini vile vile kama utapata crisis au utapata changamoto za sickle cell then unakwenda hospitali, hospitali utakuta vifaa havipo, nayo ni changamoto kwa sickle cell. Personally namshukuru Mungu kwamba mazingira niliyokulia na sehemu ambazo nimekuwa nikifika, nimefika sehemu nikapata huduma kwa wakati. Bugando ni watu ambao wameokoa maisha yangu mpaka wakati huu najivunia kwamba ni watu ambao wamehakikisha kwamba naishi.
Uelewa ni mdogo, ndio maana tumeamua kufanya hii kitu. Uelewa ni mdogo kwa wananchi karibu wote, nadhani Tanzania nzima uelewa wa sickle cell uko chini. Ndio maana tumeamua kufanya hii kitu ili tuweze kuwapa uelewa wananchi wetu, wenzetu na Tanzania nzima kwa ujumla, na wenzetu kule Dar na wenyewe wanaendelea na kazi hiyo.
Mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Paskazia Mazeze anafafanua hatua za kuchukua baada ya kuona mtoto anaviashiria.
Kwa hiyo unapogundua tu dalili ya kwanza, mwanangu amevimba mikono, amevimba miguu, hii ni crisis. Naomba nimpe dawa ya maumivu nikiwa nasubiria kwenda hospitali. Au naomba akachome dawa ya maumivu sindano ndio upeleke hospitali. Lakini ile ya kusema kwamba tunamwacha mtoto, hii ni crisis tu, hapana. Unaweza kumpa dawa ya maumivu ikaisha, lakini hujatatua tatizo bado. Sawa, ndio maana tunasema hata kama unakaa Misungwi, wewe kwa sababu unauelewa wa sickle cell, utampa dawa ya maumivu au utampeleka kituoni pale unaambia hapana, haya ni maumivu tunayajua ni ya sickle cell, mwanangu ana sickle cell. Naomba umpe dawa hii ya hapa au yoyote ya maumivu iliyopo, nimfikishe kwenye kituo kikubwa cha afya kuliko atibiwe kwenye hospitali ndogo. Watoto wanapata shida sana hawa sickle cell. Kwenye hospitali ndogo tunakuwa na wakati mgumu, tunapata changamoto. Madaktari wetu wengi wa hospitali ndogo hizi zahanati tunakuwa na changamoto ya uelewa wa sickle cell. Kwa hiyo tunashindwa yale matibabu ambayo yanatakiwa kabisa kamili kwa ajili ya watoto wetu tunakwama.
Katika maadhimisho hayo, watu 120 waliojitokeza na kupatiwa elimu, 70 walipima, kati ya hao 52 walikutwa na vimelea vya ugonjwa huo.